Hi beauties, karibuni tena katika YouTube channel yangu, na kwa leo naenda kukuonyesha muonekano huu ambao unauona mbele ya screen yako. Please usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwa nazi upload. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe, soon ninapokuwa nimeweka video mpya au kitu kipya katika YouTube channel yangu, utapata notification soon kwamba hello, Tunu_designs ame upload new video, please go and check it. So dears, tunaona huu ndo muonekano wetu wa mwisho kabisa. Nime add on lip gloss ili kuweza kukamilisha look yetu, na
Kipengele hichi ndo cha mwisho kama nilivyoambia kwenye video iliyopita kwamba tutakuwa tuna part 1 na part 2. So this ndo part 2, sehemu ya pili ya muonekano wetu, kuashiria mbali ile video ya mara ya kwanza tulikuwa tumeupload baada ya video hii. Kwa hiyo kuna video nyingine ambayo itakuwa inatuonyesha part 1. Kwa hiyo this ndo part 2. Kwa hiyo tunaendelea namna hiyo. Tutaenda kwenye upande wa lipstick, tutapaka lipstick yetu vizuri kabisa, na baada ya kupaka lipstick yetu tutaenda upande wa kutoa ile dust ambayo ilikuwepo usoni, nikiwa namaanisha kwamba tutatoa setting powder yetu vizuri kabisa kwa kutumia brush, na baada ya kutoa setting powder ndipo tutakapoendelea sasa kuweka finishing powder usoni kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya kutoa setting powder yetu vizuri kabisa, tutaenda upande wa finishing powder. Tutatoa finishing powder yetu vizuri kabisa, na finishing powder ambayo naenda kuitumia kwa siku ya leo ni ile ile poda yetu pendwa kabisa, ni Love Touch Manjano, brand ya Kitanzania. Ndio poda ambayo naitumia hapa. Ina coverage kubwa kabisa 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 na ni nzuri pia. Huwa napenda pia kuitumia kwa wateja wangu sasa maharusi, inakaa vizuri sana. Kwa hiyo nitapaka finishing powder yangu vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Nitaenda upande wa bronzer yangu, nitapaka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona kwenye mashavu yote mawili, taratibu kabisa, you see. Kwa hiyo ni mwendo wa kukanda, usifute kwani inaweza ikakuharibia makeup yako. Kwa hiyo nitakanda kama hivyo, na baada ya kupaka bronzer nitaenda kuchukua highlighter yangu. Highlighter ambayo naitumia ni ile ile ya kila siku, ni Huda Beauty 3D Highlighter Palette. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa. Pia unaweza ukasmile kidogo ili iweze kupakika vizuri kabisa. Kwa hiyo nitapaka namna hiyo kwa umakini na vizuri kabisa. Upande wa puani huwa napenda kuminya brush au kutumia kidole kama hivyo, na huwa naona zaidi nikitumia kidole inapakika vizuri zaidi bila kutapakaa sehemu nyingine ambayo mimi sitaki iende ikakaliwe na highlighter. Kwa hiyo nikitumia kidole inakaa vizuri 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 sana. Okay, baada ya hapo nitaenda upande wa macho. Nitahakikisha naweka vizuri kabisa kona yangu kwa upande wa mbele kama hivyo unavyoona. Nachora vizuri kabisa. Wanja ambao nautumia hapa ni wanja wa kawaida, ule wanja wa gel. Kwa hiyo from Kiss Beauty. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa na kuhakikisha nalichonga jicho langu vizuri kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nitapaka kwa macho yangu yote mawili. Baada ya hapo nitaendelea na waterline kawaida, kwani nataka niende nikajazie kwa chini wanja wangu wa rangi. Kwa hiyo nitapaka wanja mweusi kama hivyo, na baada ya kupaka wanja mweusi kwa chini nitaenda kuweka wanja wangu wa rangi nyekundu. You see? Kwa hiyo nitaendelea kuchonga pua yangu vizuri kabisa. Kumbuka kwamba huu ni muonekano wa bibi harusi.
Na bibi harusi anatakiwa aonekane wa kipekee zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya contouring na kusawazisha kila kitu kiweze kukaa pahala pake na muonekano huo ni wa kipekee kabisa. Hii ninayofanya kwa sasa ni finishing zile ndogo ndogo. Naweka tu sawa poda yangu vizuri kabisa, kwa hiyo muonekano unakuwa ni kama huu. Baada ya hapo nitaenda kufunga kilemba changu, tayari nimekwisha kukishona, ni auto gele, kwa hiyo nitaivaa kawaida and nitapulizia spray yangu ikiwa ni tayari kabisa, muonekano wangu umekamilika. Kwa hiyo naweza nikaacha namna hii, lipstick yangu ikawa kavu namna hiyo, au naweza nika add on lip gloss ili lipstick yangu iende ikakae sawa kabisa na iwe na muonekano wa kipekee.
So nitaenda ku add on lip gloss ili tukakamilishe muonekano wetu wa siku ya leo.
And ukiwa unaenda ku add on lip gloss, hakikisha kwamba lipstick ya mara ya kwanza uliokuwa umeipaka imekauka vizuri kabisa. Ndo tunaweka lip gloss kwa upande wa juu, nitaisambaza vizuri kabisa kama hivyo kwa kutumia brush. Nitasambaza vizuri nikahakikisha kwamba nilivyokuwa nimechonga mdomo wangu hakiharibiki kitu chochote. Tafadhali usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa yule ambaye unapenda naye ajifunze kama sisi ambavyo tunajifunza. And kwa watu ambao wanataka online class, live class, namba zipo katika description box. Kwaherini. Bye.